Mbili ya Arab Contractors na Erisford Electric. Na hii ni ishara kuwa sisi wa Afrika tukiamua tunaweza, na endapo tutashikamana tunaweza kuleta mapinduzi katika bara letu la Afrika. Hawa wa Misri, babu zao na babu zao waliweza kujenga mapyramids ambayo kwa physics ya leo na mathematics ya leo hata ungepiga calculation namna gani huwezi ukajua ni kwa namna gani walijenga. Jiwe la tani kadhaa linapanda mpaka mlima. Sifahamu walitumia technique gani. Sasa haiwezekani leo sisi hao hao wa Misri tuache kuamini kujenga mradi huu wa kusupply umeme wakati waliweza kujenga pyramids ambayo yamekuwa ni maajabu katika dunia hii. Tunataka mradi huu uwe nao maajabu kwamba Waafrika na Watanzania wanaweza kwa kutumia fedha zao. Tanzania oye! Nimeambiwa hadi sasa contractor amekwisha lipwa trilioni 1.007. Swala la kupanga miradi ya kimataifa, ndugu zangu, na ya kitaifa, tusisubiri mtu kutupangia miradi yetu. Leo nimelala kule na niliamua kuja kulala hapa. Kule kuna hoteli, chumba kimoja ni dola 3,000. Watanzania wengi hamjui, lakini kuna nyumba kule, kuna hoteli nyingi, chumba kimoja dola 3,000, na watu wanalipa kule, wanakuja na ndege wanapaki mle, wanakuja wanapumzika, wakishamaliza wanaondoka na ndege wanaenda Ulaya. Sina uhakika, Waziri wa Maliasili na Utalii, kama mnajua hizo fedha huwa mnakusanya percentage ngapi? Sina uhakika. Nataka niwaeleze ndugu zangu ukweli. Sina uhakika kama vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vinafahamu ni mali ngapi huwa zinasafirishwa kutoka hapa. Hiyo ndiyo Tanzania. Ukiona au ukaenda kwenye eneo fulani ukakuta nyuki wa pale ni wakali sana, wanakuvamia kutaka kukuuma, ujue kuna asali. Watanzania wote wanafahamu. Ukienda mahali palipo jirani ukakuta nyuki hawakuhangaishi, ujue asali haipo. Lakini ukiona nyuki ni wakali, anza kutafuta mbinu ya kutafuta asali. Sasa eneo hili ndugu yangu ni asali kwa Watanzania.